Wafanyakazi serikalini wafahamu kwamba nafasi walizowekwa wana amana, ni amana hapo nafasi ambayo wamewekwa, waangalie vizuri vipi wanaitekeleza nafasi hiyo. Mtu ikiwa anaongoza watu 10 akawafanyia dhulma katika uongozaji wake watu hao 10, basi afahamu amefanya khiana katika amana, ataenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ijumaa iliyopita nilikuwa na hutuba msikiti wa Darajani. Nilipomaliza hutuba, kamaliza kusali, kuna mzee mmoja takriban miaka 70 hivi anafika. Akanambia, bwana, mikate yangu, nilikuwa na mikate yangu minne nimeweka hapo kwenye duka la mtu na ni ndani ya duka. Alipoweka mikate ile, wamepita watu wa mji mkongwe wakawachukua. Katika waliochukuliwa na huyu mzee amechukuliwa. Sasa wakapelekwa katika jumba huko mji mkongwe. Walipopelekwa, anasema tulikuwa kama zaidi ya 20. Kwa hivyo ikawa kuna tangi la maji limejaa maji tele. Ikawa mmoja mmoja anaingia mule, anaambiwa aingie azame mpaka kwenye masikio, maji machafu. Akinyanyua shingo anapigwa marungu. Alafu akishatoka hapo analazwa kimgongo mgongo, watu wanapiga marungu wa mbele na wa nyuma na wengine kwenye nyayo. Asema mmoja mmoja, ikawa kazi ni hiyo mpaka mzee ananiambia ikafika zamu yangu. Ilipofika zamu yangu, mmoja wao, maana ana miaka 70, anasema mmoja wao akanionea huruma, akanambia, waambie wewe mzee kwamba mgonjwa wa sukari. Ananiambia ustadhi, nikamwambia kwamba mimi mgonjwa wa sukari, na nikawaonyesha madonda yangu nilionayo kwenye miguu. Akaonyesha madonda yale, wakamsamehe kwa yale madonda aliyokuwa nayo, akaona kwamba kweli huyu ni mgonjwa wa sukari. Sema akaachiwa akarudi. Lakini wenzake ndio hawa ambao mnasikia kwenye vyombo vya habari mbalimbali kwamba wametupwa, baada ya kufanywa hivyo wakaenda kutupwa porini huko, wakajinusuru wenyewe na namna kama hii. Sasa hii ni amana, dhamana mtu aliopewa afahamu kwamba ni dhamana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo rawahu Imam Muslim, sinfani min ahli nari lam arahuma, kuna watu aina mbili ni katika watu wa motoni. Mtume anasema katika zama zangu hizi sijawaona. Anawazungumzia Mtume sallallahu kwamba ni wahai aliyotumwa na Mola wake, hajawaona yeye, lakini anasema ni katika watu wa motoni. Lam arahuma, sasa hivi mimi sijawaona. Qaumun ma'ahum siyatun ka'adhnabil baqari yadhribuna biha an-nas, watu ambao watakuwa na mikia kama ya ng'ombe, watakuwa na bakora imekaa kama mikia ya ng'ombe. Kwa mikia hiyo siyatun, watakuwa na bakora kaadhnabil bakari, kama mikia ya ng'ombe. Yadhuribuna biha nnasu, watakuwa wanawapigia watu bakora hizo kama mikia. Mtume anasema sijawaona mimi sasa hivi, lakini watakuja watu huko nyuma, huko mbele huko, watakuwa na bakora kama mikia ya ng'ombe, ndio hayo marungu hayo, watakuwa wanapigia watu bakora hizo. Mtume salama akaendelea kusema, akawataja na wanawake. Halafu baada ya kuwataja wanawake, kwa sababu kawataja mafungu mawili, wanawake wanaovaa nguo uchi, wanavaa ambao ni kasiyatu na ariyatu, wamevaa lakini wako uchi. Hadithi inaendelea, lakini mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam la yadkhulna aljanna, hawatoingia peponi, wala yajidna rihaha, wala harufu ya pepo hawatoipata. Wa in kana masiratuha kadha wa kadha, hata kama masafa yake pepo inafikia harufu yake masafa ya kadha wa kadha, hawatoingia peponi. Alipoisherehesha Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi katika hadithi hii, alipoisherehesha akasema hivi, akasema qaumun yadhuribuna qaumun lahum siyatun kaadhnabil baqari yadhuribuna biha an-nas, watakuwa kuna watu wana bakora kama mikia ya ng'ombe, watakuwa wanapigia watu mikia hiyo ya ng'ombe.
Marungu hayo wanawapigia watu. Shekhe anasema sawaun, yani yuadhibuna an-nasa bighairi haqqin, ni kwamba wanawaadhibu watu pasina haki, wanawaadhibu watu pasina haki. In kana min amri dawla au min ghairi amri dawla, ni sawa kama ni dola ndilo waamrisha au hata kama hawakuamrishwa na dola, lakini wanawapiga watu kwa bakora hizo, ikiwa wameamrishwa, ikiwa hawajaamrishwa. Lianna dawla tutau fil ma'rufi, kwa sababu hiyo dola hata kama imetoa amri huwa inatiiwa katika mambo mema. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, innama ta'atu fil ma'rufi, hakika utiifu ni katika mambo mema. Hakuna ruhusa ya kumtii kiumbe katika jambo la kumuasi muumbaji. Mtume salama amekataza kudhulumu watu namna hii. Sasa Allahu yaalam kama ni kweli wanavyosema kwamba sisi rais ndiye aliyetuamrisha tupige, na wanamsingizia, hawezi kufanya hivyo rais. Sisi tunamjua vizuri rais, hawezi kusema hivyo kwamba watu wapigwe. Sisi tunamjua vizuri, ni mtu mwema, hawezi kusema watu wapigwe. Kwa hivyo wafahamu kwamba haya ni madhambi miongoni mwa madhambi makubwa, kiasi ambacho Mtume sallallahu anasema hawatoingia peponi wala hawatopata harufu ya pepo.